Wamekanusha vikali madai yaliyotolewa na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kuhusisha biashara na mali za wafanyabiashara wa Eastleigh na sakata ya ulaghai iliyoripotiwa Minnesota, Marekani. Wanasema kuwa biashara zinazofanywa na wanachama wao ni halali, zinajengwa kwa mtaji kupitia benki na vyanzo vya kifedha vilivyothibitishwa hapa nchini na si fedha zozote zisizo halali kutoka nje ya nchi. Aidha, wametoa wito kwa tume ya NCIC kuchukua hatua dhidi ya wasemaji wa siasa wanaoendeleza kauli za chuki na zisizo na ukweli kwa lengo la kuathiri sekta ya biashara na umoja wa kimataifa, umoja wa kitaifa, wakisisitiza kwamba kuhusishwa kwa biashara za Eastleigh na miradi isiyo halali ni uvumi usiothibitishwa ambao unaweza kuharibu sifa na shughuli za wafanyabiashara wenye rekodi safi za biashara.
Most recent allegation that investments in Eastleigh, including the development of the largest mall in East and Central Africa, were financed through proceeds of fraud in Minnesota. These accusations have not originated from investigative agencies or regulators or courts of law. They have come from a small number of political actors. Eastleigh stands as one of the most diverse and dynamic commercial ecosystems in the region. We call upon the NCIC and all relevant agencies to take firm action against those who incite hatred, spread falsehoods, or violate national cohesion laws.
Mbali na taarifa hiyo, wanafunzi elfu